E bwana, nipende kukujuza wewe mpenzi mtazamaji wa Manara TV, au sio? Manara TV tumeweza kutia nanga hapa maeneo ya China Plaza. Kikubwa hasa tumekuja kukuleta kwa mwamba wa wamba Tanzania nzima. Huwezi kuacha kumkosa. Kuna mtu anaitwa Zahoro Matelefoni ambaye anapatikana maeneo hapa ya China Plaza. Mwamba huyu bwana anauza simu bora za kijanja na za unyama mwingi wenyewe. Vijana mjini wanasema kwamba sasa mimi na yeye kwa pamoja tuungane, twende tukaangalie simu za kibabe kutoka kwa Zahoro Matelefoni. Si tuko hapa kwa ajili ya kuja kukujuza. Naam, tumekutana moja kwa moja na Zahoro mwenyewe Matelefoni, ataweza kutukaribisha na kuweza kutuambia maduka yake hasa yako wapi. Salamu alaikum.
Waalaikum salam kaka, alhamdulillah bwana, hali yako?
Heri kabisa. Bwana, kila kona huku tukipita tunasikia Zahoro, Zahoro za watu, Zahoro, Zahoro. Kwema?
Kwema kabisa.
Why Zahoro?
Zahoro ni group of companies. Tunaposema Zahoro Matelefoni ni brand kubwa. Hii ni brand.
Okay.
Kwa hiyo tunawaomba wateja wetu, wananchi kwa ujumla, wafike Zahoro Matelefoni. Tuna ofa nyingi na kabambe na tumeshusha bei simu bei chini chini kabisa.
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 Na maduka yetu hapa, mtu akifika China Plaza anapatikana wapi?
Yanapatikana floor ya kwanza kama hivi unavyoniona.
Okay.
Unapanda ngazi.
Mpenzi mtazamaji wa Manara TV, hebu twende mimi kwa pamoja tuweze kuangalia maduka yetu. Amesema kwamba yako China Plaza. Umeona eh? Iko China Plaza, liko floor ya kwanza.
Ukishapanda ngazi ni mkono kulia.
Okay.
Nadhani kama unavyoona tunaposema sisi ni wakongwe na waanzilishi wa kuuza simu, kama unaona wateja kwa wingi na bei tumeshusha sana.
Okay. Okay. Manake duka la kwanza tumelipata liko floor ya kwanza na duka la pili liko floor ya pili. Usije ukachanganya hivi vitu eh? Wasije ukachanganya bwana.
Yes, ukifika hapa unaingia mkono kushoto.
Okay.
Mkono kushoto unakata tena kushoto, unaona kutana na duka Zahoro Matelefoni.
Okay. Okay.
Duka letu ndio hili, duka letu kubwa hapa China Plaza.
E bwana, kama nilivyokuambia ukubwa wa Zahoro Matelefoni ni mkubwa hasa. Leo hii kuna mwamba hapa ambaye unamuona. Nafikiri kwamba wengi wao si wageni ukiona sura hii hapa, lakini yeye ni mmoja wapo kati ya mabalozi wakubwa hasa ambao wanaisapoti kampuni kubwa ya Zahoro Matelefoni, DULLIVANI. Mambo?
Mambo vipi?
Uko poa ndugu yangu?
Fresh sana.
Somo hadi lakini.
Alhamdulillah.
E bwana, kwa ufupi tu naona leo hii umekuja hapa kwa Zahoro Matelefoni, unawaambia nini hasa wa Tanzania kiujumla kuhusiana na lile jina tu Zahoro Matelefoni?
Kikubwa mimi ni wape walanti wa uhakika wa bidhaa, ubora wa bidhaa na ule uimara wa bidhaa za Zahoro. Unajua mimi zamani wakati nilikuwa nikitoka nyumbani nikija Kariakoo basi waga nasikia Zahoro matelefoni sijui na nini, simu zetu za uhakika. Sasa siku moja na mimi nikatamani nije nisione hizo simu za uhakika ama zenye ubora. Kwa kweli nadhani mwaka jana pia nilibahatika kufanya kazi na Zahoro.
Okay.
Nikapata simu kama mbili hivi, nikaona zile simu zina ubora na mpaka leo ninavyokuambia. Yaani mimi nimeacha kutumia, nimewaachia ndugu zangu lakini bado zinapeta.
Acha bwana. Na je, wale wageni ambao unaweza kuta wanaingia Tanzania, nchi za jirani hapa Kenya, Uganda, unawashauri nini? Kwa sababu kuna ambao wanaokuja hapa wanakuja kichwa kichwa, ukisikia tu Kariakoo wanapigwa. Na Zahoro yeye yuko Kariakoo, unawashauri nini hasa?
Kikubwa tutoke kwenye ule hali ya kutafuta simu za kuminyana minyana. Unajua kuna viduka vingine huko vidogo vidogo kiukweli mpaka ukiingia kwenye duka, yani wewe mwenyewe ushachoka, mwili umechoka, akili yenyewe haiwazi tena simu. Sijui unanielewa. Ila duka letu liko hapa China Plaza, floor ya pili hapa. Ukifika tunakutana na duka letu kubwa ambapo sehemu nzuri, ukiingia tunakutana basi na bidhaa ambazo za uhakika kiukweli. Hakuna ile movement movement ukamkanyaga huyu ukamkanyaga huyu ndio upate bidhaa. Hapo unakuja straight, unaingia ndani, unajipatia bidhaa zako kama unavyoona duka letu zuri kubwa na tunajali pia wateja wetu, ambazo kiukweli sasa hivi zinafanya vizuri sana kwenye soko la Samsung. Ni simu ambazo namba moja sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona bei ya hapa alafu na bei ya viduka uchwala uchwala. Kwa hiyo Zahoro Matelefoni kiukweli ni watu wa uhakika. Amini uhakikishie tu atapata huduma bora, huduma za uhakika na huduma zenye quality. Unajua maduka ya Zahoro ni maduka ambayo yako long time kwenye game.
Okay.
Na ukimwona mtu ameweza kusurvive kwenye game kwa long time ujue bidhaa zake ni za uhakika.
Okay.
Kama bidhaa zako sio za uhakika, hata uite nani umuite nani aje afanye nini, huwezi ukatoboa. Sijui unanielewa. Kama rais, nyie si mna maduka, hebu iteni influencer waje wawafanyie promo, alafu tuone kama mtapata watu kutokana na bidhaa zenu. Tatizo ni fake jamani, tusiseme
Kwa hiyo Dulla, nataka kuniambia kwamba huu ubalozi uliochukua kutokea kwa Zahoro Matelefoni ni kwamba kwa sababu umeamini bidhaa zake ni bora.
100%, kwa sababu Mimi ni mtu ambaye natazamwa na watu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo siwezi kuwapelekea watu vitu famba, vitu feki, vitu ambavyo yani wakija kutazama hata mimi mwenyewe wataniona kama sifai.
Fake, yeah, sawa sawa.
Kwa hiyo lazima niwapelekee watu wangu bidhaa ambazo zenye quality nzuri na zenye uhakika wa kuzipata.
Okay.
Unajua mwaka juzi kuna mtu mmoja aliagiza simu kutoka mkoani.
Okay.
Sijui unanielewa? Kuagiza simu kutoka mkoani akaletewa zile simu refurb, yani kuna duka fulani huko mitaani mitaani. Kwa hiyo simu imefika mpaka mkoani, afu simu ni zile ambazo hazitumiki yani. Kwa hiyo unaweza ukaona watu wengine wanavyofanya biashara zao. Ila ukija kwa Zahoro Matelephone utakachokiona, utakachokioda ndicho utakacholetewa. Mimi niko hapa. Hata ukitaka mimi nikuletee pia nitakuletea kwa sababu si ndo balozi.
Acha bwana.
Alafu vile vile unajua watu wengi wanatamani kununua simu. Je, ikitokea tatizo unaenda wapi? Sisi tunasema Zahoro Matelephone hatupeleki kwa fundi, hatuna fundi kama unavyoona ofisi yetu. Sisi tunakupa simu nyingine kama ulionunua.
Hebu naomba kwa taratibu pole pole. Hebu rudia hii statement kwamba
Yaani kwamba sisi watu wengi wanatamani kununua simu.
sawa.
Unajua simu inaweza ikatokea tatizo.
Sawa.
Lakini sisi Zahoro Matelephone, simu yako ikitokea tatizo umenunua kwetu, tunakupa nyingine. Sio tu kwamba tunapeleka kwa fundi au sisi tuna fundi tunakutengenezea.
Sio kwamba
No, sisi tunakupa simu nyingine.
Toa kitu weka kitu.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Manara TV ambaye unatazama hapa na wewe ambaye unaitazama popote ulipo Tanzania nzima, kiujumla nje ya Tanzania, mimi nililoshika ambao ni kubwa hasa. Kuna baadhi ya watu ambao wanaenda katika maduka mbalimbali ya uchwara, wanaenda kununua simu. Simu ikiharibika unakuta kuna fundi wao ambao yuko dukani kwa ajili ya kufiksi fundi simu. Lakini ukifika kwa Zahoro Matelephone umenunua simu imeharibika, imefanyaje, unagewa simu mpya nyingine.
Na hiyo kwenye kuharibika hapo in case, ila sisi hatuna zile simu ambazo unaweza ukanunua afu ukakuta imeharibika.
Yeah.
La itokee sana, yani in case ile labda, lakini hatuna hizo bidhaa ambazo unaweza ukanunua na ikaharibika.
Sawa sawa.
Ndio maana tunakupa bidhaa na tunakupa na warranty.
Sawa sawa.
Warranty ni kwamba itakapofanya ndio unairejesha hapa hapa.
Unairejesha hapo ofisini.
Hatukutengenezei ila tunakupa simu nyingine.
Sawa sawa. Kabisa mzee.
Zahoro Matelephone kaamua sasa kurudi mjini rasmi kuwapa watu mawasiliano.
Google Pixel. Sawa sawa.
Google Pixel kama hii unavyoiona. Hii Google Pixel kwenda kwenye maduka mengine unaweza kuuzwa 300,000. Pixel 4. Hii simu tunauza kwa 210,000 tu. 3A. Yaani tunatoa chip punguzo la bei. Zahoro kaamua kuja kuvunja bei za simu. Zahoro ndo bei ya chini, anauza simu bei ya chini.
Manake anawajali wa Tanzania.
Anawajali wa Tanzania. Yaani sasa hivi sijui kama kuna Mtanzania atakosa simu.
Okay.
Sasa simu na simu. Ukija kwa Zahoro unapata simu quality original. Hazina matatizo, guarantee unapewa mwaka mzima.
Guarantee?
Mwaka mzima.
Bwana, mimi nilikuwa napenda niweze kusikia neno moja kutoka kwa Zahoro, labda aje hapa. Zahoro, hebu karibu shehe wangu.
Asante sana bwana.
Kwema lakini.
Kwema, alhamdulillah. Karibu sana.
Sasa naona kuna ubalozi mpaka Dula yupo.
Yes, Dulvan.
Maana yake kwa Dullvani, yani maana yake kwamba huna mbambamba.
Yes. Kabisa.
Kwa sababu leo hii kupata mabalozi ambao wana ni watu wakubwa nchini, maana yake ni kwamba hauna kitu kibovu.
Yes. Yes. Kabisa.
Huwezi kumleta balozi kuja kuwakilisha kitu kibovu. Lazima balozi anakuja kuwakilisha kitu kizuri.
Sawa. Yes.
Ulitazama nini hasa kutokana na quality ya simu zako?
Utazamaji kwanza kitu muhimu ni quality. Cha pili ni bei. Umeona, nachoangalia mimi ni vitu viwili. Quality, simu nzuri na natoa na warranty, alafu na bei iwe nafuu. Kwa sababu unapoweka mafaida makubwa au unapoweza bei kubwa, wananchi ni wengi ni wa hali ya chini. Na hata ukiangalia mimi simu zangu nalenga sana wale watu wa hali ya chini. Umeona? Ukiangalia hapa nina simu kama 100,000 unapata smartphone.
Hapa hapa.
Yes, unapata Vivo Y66, GB 64, RAM 4.
Okay.
Kwa 100,000 tu.
100,000.
Tuna simu za 150,000, tuna simu za 200,000, 300,000, umeona, 400,000. Tuna simu yetu ambayo ni nzuri na kubwa, Samsung Note 20 Ultra. Hii simu unaipata kwa 750,000 tu. Note 20 Ultra Samsung ni simu kubwa na imara na ni nzuri.
Kwa hiyo leo hii hapa wale watu mtu anasema kwamba kuna masimu ya mamilioni huko nini watu wanapigwa. Zahoro hapa mtu akisema kwamba bei simu ghali ambao huko mtu anauziwa milioni 2 sio milioni ngapi, hapa hadi na shilingi ngapi?
Yaani hapa si kama nilivyokuambia, Samsung nzuri kabisa. Kama mathalan tuna S20 Ultra. Hii simu ni kubwa na muonekano wake ni mkubwa.
Sawa sawa.
Tunaiuza kwa shilingi 600,000 tu.
Samani, naweza nikaipata.
Naomba S20 Ultra.
Naomba S10.
S20 Ultra, Note 20 Ultra, S20.
Okay. Naam, wape.
Mathalani kama hii ni Note 20 Ultra.
Okay.
Hii simu ni Note 20 Ultra. Unaipata kwa shilingi 750,000 tu.
Acha bwana Zahoro.
Yes.
Ambao kawaida kawaida inakuwa inauza shilingi ngapi?
Milioni 1. Sisi 750,000.
Lakini Zahoro yeye anauza?
Tuna mfano wa hii Samsung S20 Ultra.
Bwana. Okay.
S20 Ultra.
Okay.
Kama unavyoiona hapo, hii simu unaipata kwa 600,000 tu.
Ambapo kawaida
Labda 800,000, 900,000.
Zahoro, kwa nini unafanya hivi?
Ya, tumeamua ni huduma, sio biashara tena. Hii inakuja ni huduma.
Unajali wa Tanzania?
Kila Mtanzania apate simu.
Ni wale ambao wanaorejesha kwa jamii, manake ndo njia ambayo mfumo unatumia.
Simu sasa hivi, yes, ndio moja hapo. Kwa sababu sasa hivi simu ni kitu ajira.
Sawa.
Yaani unaweza kuwa na simu yako ni ofisi, ni duka.
Ofisi.
Huna haja kufungua nini, kufungua store na nini.
To nini, okay.
Pia tunawaasa vijana watembelee Zahoro Matelefoni ili tuweze kuwapa ajira za bei zetu za simu. Leo vijana wengi wanaposti simu nje, wanakuja tunawapa bei za jumla. Mambo yanakwenda. Ni mojawapo ya ajira. Ninavyokuambia, utakavyoitumia simu vizuri, utaitumia kwa manufaa mazuri ya biashara. Ukiposti vitu, umepiga simu picha nzuri, unapata riski. Ukija kwangu hapa Zahoro Matelefoni nakupa bei kuliko ile niliyoposti mimi.
Ya jumla. Sawa sawa. Sawa sawa.
Yes.
Kwa hiyo kwamba una wigo mpana kwa ajira kwa vijana wa mjini waje kwa Zahoro Matelefoni na vijijini, mikoani kwa ujumla Tanzania.
Na vijijini. Yani na mikoani kwa ujumla.
Okay.
Umeona?
Okay.
Waje tuwape ushauri wa jinsi gani wataweza kujiajiri kupitia smartphone.
Okay.
Yes.
Mimi nina maswali mawili Zahoro, kabla hatujamaliza. Mipango yako kazi kuhusiana, maana tunaona Zahoro Matelefoni watu wanasema maduka mawili tu pale China Plaza.
Hapana. Next week tunafungua Posta Salamanda Tower GSM, ndani ya GSM Mall.
Wewe bwana.
Ndani ya GSM Mall Salamanda Tower tunafungua next week.
Okay.
Tukitoka hapo target yetu ni Mwanza, mikoa 7.
Zahoro huyu matelefoni.
Ya Zahoro Matelefoni ni mikoa 7 tunaanza.
Okay.
Tutamalizia Tanzania nzima. Tukitoka Mwanza, tukitoka Salamanda Tower GSM pale tunakwenda Mwanza.
Okay. Okay. Okay.
Tukitoka Mwanza tunakwenda Dodoma.
Okay.
Tukitoka Dodoma tunakwenda Arusha.
Okay.
Tukitoka Arusha tunakwenda Mbeya.
Okay.
Tukitoka Mbeya tunakwenda Morogoro.
Okay.
Tukitoka Morogoro tunaenda Kahama.
Okay.
Tukitoka Kahama tunakwenda Singida.
Okay.
Hiyo tayari store zipo. Tunaenda kufanya ukarabati na uzinduzi.
Kwa maana yake Zahoro Matelefoni ni kwamba ile kuna mtu anajaribu afu wewe unafanya.
Yaani tunataka kuhakikisha unapoambiwa Zahoro Matelefoni, mtu anapofikiria simu afikirie Zahoro Matelefoni. Tunakwenda kufungua maduka yetu Tanzania nzima. Tanzania nzima. Hapa China Plaza tuna maduka karibu 8. Tukitoka hapa tunakwenda Salamanda Tower kama nilivyokuambia, sitaki kurudia tena. Utaona kwa vitendo.
Umesema hivi karibuni.
Ya hivi karibuni. Yaani hiyo itakwenda mwezi baada ya mwezi.
Sawa sawa.
Tunaanza Salamanda, tukitoka Salamanda hapo GSM tunakwenda Mwanza.
Okay.
Ni vitendo, hatuna mbambamba.
Bwana, maneno mawili ya kuambia Watanzania kiujumla. Huyu Zahoro Matelefoni hasa neno kubwa hasa kuwasi ni nini?
Kuwasihi ni kufanya kazi kwa bidii na uaminifu.
Sawa. Sawa.
Kufanya kazi kwa bidii na uaminifu ili mambo yapate kuenda.
Sawa sawa.
Hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Sawa.
Kwa hiyo wasiogope.
Sawa sawa.
Oh.
Uaminifu kwa Watanzania leo hii wanakuja kumtafuta Zahoro Matelefoni, wawe na imani ya uaminifu, ni kwamba ana simu bora na vile vile wale vishoka unawaambia nini?
Vishoka kwetu hawana nafasi.
Kabisa hawapatikaniki hapa.
Hapana.
Yaani mtu hawezi kuja kununua simu hapa kesho na kesho akaja akalia.
Hapana, sisi tunatoa warranty ya mwaka mmoja simu zetu. Unaponunua kwetu tunakupa warranty ya mwaka mmoja. Kuwa na amani kabisa. Na hata wale wateja wa mikoani wanapotuma hela zao wawe na amani kabisa.
Na amani kabisa. Na mnawafungia mizigo, simu zao zinaenda.
Tunawafungia na zinakwenda.
Okay.
Wasiwe na wasiwasi kabisa. Hii ni group of companies.
Okay.
Tunapozungumzia Zahoro Matelefoni tunazungumzia group of companies, na wataiona kwa vitendo, sio kwa maneno.
Sawa sawa. Bwana, huyu ni Zahoro Matelefoni, ndiyo mmiliki wa maduka haya yote ambayo unayoona ambayo yako hapa China Plaza. Kuna floor ya kwanza na floor ya pili. Ni mtu ambaye anayeuza simu ambazo zilizokuwa na quality and quantity. Ameweza kumchukua Dulavani kama ni balozi, maana yake anaashiria hana vitu mbambamba, hana vitu vya feki feki hivi, na ameweza kutuambia kwamba hivi karibuni pale Salamanda Tower Samora Ana GSM Mall, anafungua duka jingine jipya, na plani yake baada ya kila mwezi ana mikoa 7 Tanzania nzima ataka azunguke.
GSM Mall.
Ni mtu ambaye vile vile anaangalia katika utoaji wa nafasi ya ajira kwa vijana. Ni huyo yote anaitwa Zahoro Matelefoni. Si hatuna lingine, kikubwa hasa ni kusihi achana na vishoka, njoo kwa Zahoro Matelefoni upate simu ya uhakika na simu ambayo unaweza ukatumia kwa miaka mingi hasa, au sivyo? Shukrani sana.